Benki ya NMB imeshinda tuzo mbili za umahiri. Tuzo ya kwanza ya umahiri ambayo benki ya NMB imeshinda ni tuzo ya umahiri ya Euromoney ambayo imeitambua benki ya NMB kuwa benki bora zaidi nchini Tanzania kwa mwaka wa 2021. Hii ni mara ya 9 mfululizo. Lakini tuzo ya pili ambayo benki ya NMB imeipata leo ni tuzo kutoka jarida maarufu la jijini London linaloitwa Global Banking and Finance. Jarida hili nalo limeitambua benki ya NMB kuwa ni benki bora zaidi hapa nchini kwa huduma za wateja binafsi na biashara za kati kwa mwaka 2021, yani Best Retail Bank in Tanzania in 2021. Lakini tuzo hizi zote mbili zimetolewa kwa kuzingatia vigezo kadhaa kwa benki ambazo zilipendekezwa. Na vigezo hivi mojawapo ni ufanisi na utendaji kwa ujumla, mkakati wa huduma za kidijitali, yani digital strategy ya benki, huduma jumuishi za kifedha, yani financial inclusion, usalama wa huduma za kimtandao, cyber security, na uwajibikaji wa benki katika jamii inayoizunguka. Lakini vigezo vingine vilivyotumika ni mtaji wa benki. Wanaangalia mtaji wa benki kwa ujumla, mapato yanayotokana na mali za benki, mapato yanayotokana na yale yasiyotokana na riba, uwiano wa mapato na gharama za uendeshaji, yani cost to income ratio, lakini kiwango cha amana za wateja, kiwango cha mikopo, uwiano wa mikopo na amana za wateja, uwiano wa mikopo chechefu na jumla ya mikopo, lakini pia hasara inayotokana na mikopo chechefu. Hivi ni vitu vyote ambavyo wanaviangalia. Sasa kama mtakuwa mnakumbuka, mtakumbuka kwamba wiki iliyopita tu benki ya NMB tulitoa taarifa ya fedha ya benki ya nusu mwaka, hii nusu ya kwanza ya mwaka 2021. Na mtakuwa mmeona kwamba benki ya NMB imeendelea kuongoza kwa ufanisi na kwa faida. Na tulitoa faida baada ya kodi ya benki ilikuwa imeongezeka kwa asilimia 43 na kufikia shilingi bilioni 134 ikilinganishwa na shilingi bilioni 94 ambazo zilipatikana katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka 2020. Lakini pia uwiano wa gharama za uendeshaji na mapato ulikuwa umeshuka mpaka asilimia 47 kutoka asilimia 56 ya mwaka uliopita. Sasa na hii ni cost to income ratio, na utakuta kwenye best practice za biashara duniani wanakuambia kama biashara inaendeshwa kwa ufanisi, yani efficiency inayotakiwa, ile cost to income ratio, yani hii uwiano wa gharama za uendeshaji na mapato unatakiwa uwe angalau asilimia 50. Sasa utaona kwamba benki ya NMB imeshusha mpaka asilimia 47. Huu ni ufanisi wa hali ya juu sana. Lakini ukiangalia tulikuwa pia tumeonyesha kwamba uwiano wa mikopo chechefu kwa benki ya NMB ulikuwa umeshuka mpaka kufikia asilimia 4.3. Nao ni ufanisi wa hali ya juu kwenye upande wa mikopo pia. Kwa hiyo ufanisi huu mkubwa ndio umekuwa kielelezo kikubwa cha kuifanya benki ya NMB kuendelea kuongoza na kuwa chaguo namba moja hapa nchini Tanzania. Lakini ubunifu ulioko ndani ya benki ya NMB, uwekezaji ambao tumeufanya kwenye teknolojia, suluhishi za kidijitali ambazo tunaendelea kuzitoa kila mara mnazisikia, lakini pamoja na mtandao mpana wa matawi, mawakala na mashine za kutolea fedha ambazo tunazo Tanzania nzima, vyote kwa pamoja vinaendelea tu kuchangia kuleta mabadiliko makubwa kwenye benki hii na hivyo kuifanya kuwa benki bora zaidi hapa nchini Tanzania.
NMB Bank, karibu yako.